Mpenzi msikilizaji, karibu sana katika simulizi yetu nzuri itwayo Siri Iliyotesa Maisha Yangu sehemu ya 5. Ni mimi msimulizi wako Mgalatia kutoka hapa MGALATIA Channel. Kama ndo kwanza wewe ni mgeni katika channel hii, tafadhali mtu wangu subscribe ili twende pamoja. Na kama unakumbuka sehemu ya 4 iliishia pale ambapo Salome anasema furaha na amani ya ndoa haikuwepo tena. Kila siku ilikuwa ni huzuni na majonzi. Na sasa tuendelee na sehemu ya 5 inaanza kama hivi. Usiku ule ukapita huku mauzauza ya ajabu yakiendelea kunitokea. Asubuhi kukapamba na nikapata nafasi ya kuchukua simu yangu na kuingia kwenye mitandao ya kijamii. Maana siku iliyopita sikuwa nimepata nafasi ya kufanya hivyo. Nikaingia kwenye magrupu ya WhatsApp na huku habari kubwa ilikuwa ni kuhusu kifo cha mchungaji ambacho kilikuwa ni cha utata. Nikapata shauku ya kutaka kujua kiundani kwa kupakua moja ya picha iliyokuwa na habari husika. Macho akanitoka baada ya kuona picha iliyoonekana kwenye skrini ya simu yangu. Hakuwa mwingine, ni yule mchungaji aliyekufa kifo cha ghafla mbele ya macho yangu. Kiukweli nilipata mshtuko usioelezeka. Dominic naye akaamka na kunikuta nikiwa nimekaa kitandani huku mkononi nimeshika simu. Nilikuwa nimepigwa na butwaa kwa kile nilichokiona. Salome, kuna tatizo? Akaniuliza, lakini sikujibu. Ndipo akachukua simu na kujionea yeye mwenyewe. Jesus, nini hiki? Naye akashangaa. Kifo cha mchungaji yule kilikuwa kimetikisa jiji zima la Dar es Salaam. Si Dar pekee bali ni Tanzania nzima na hata maeneo ya jirani. Hakuna aliyekuwa anajua ni kipi kilikuwa kimemkuta mchungaji. Ila baadhi yao walitoa ushuhuda wa muda mfupi kabla ya mchungaji hajakutwa na umauti. Walieleza kuwa aliingia msichana wasiomfahamu na msichana huyo akihitaji kuonana na mchungaji. Ndipo akaelekezwa kwenye ofisi ya mchungaji na baada ya dakika kadhaa msichana huyo akatoka akipiga kelele. Walipoingia kwenye ofisi ya mchungaji walikuta ameshafariki na hawakuweza kumuona tena msichana huyo. Nimeua. Mimi nimeua. Ina maana nimeshakuwa muuaji? Kwa nini lakini? Kwa nini? Nikaanza kulia huku nikiwa nimejifungia bafuni. Dominic alikuwa akiniita kwa nje lakini wala sikuitikia. Baada ya kulia na kutosheka nikafungua mlango. Salome, una nini wewe lakini? Sikumjibu. Nikavaa nguo zangu haraka haraka na kutoka nje huku Dominic akinifuata nyuma. Dominic, naomba uniache. Niache na maisha yangu. Nikaongea kwa ukali. Nikuache kivipi eh? Sikuelewi ujue. Au na mwanaume mwingine ndiye anayekupa jeuri? Naye akaniuliza kwa jazba. Vyovyote vile utakavyohisi kimpango wako, ila tu nakuomba uniache na maisha yangu. Na usitake kujua chochote kile kuhusu maisha yangu. Na kama unaona huwezi kufanya hivyo, basi ni heri tuachane kwa kupeana talaka kabisa. Dominic akashangaa. Salome akaniita kwa mshangao. Sikujali huyo, nikaingia kwenye gari yangu na kutoka nje ya geti. Nikamwangalia mume wangu kupitia side mirror. Bado alikuwa amesimama akinisindikiza kwa macho. Safari yangu ilihitimika nyumbani kwa Sonia. Nikaegesha gari nje na kuingia ndani. Sonia hakuwa na mume. Alikuwa anaishi nyumbani kwao na familia yake. Moja kwa moja nikaingia chumbani kwa Sonia na kumkuta akiwa anajiandaa kwenda kazini. Ndoa yangu Sonia. Ndoa yangu inavunjika hivi hivi. Nifanye nini mimi? Ni bora nife mimi mwenyewe kuliko kuona mtu mwingine akifa tena. Nikaongea kwa majonzi huku nikikaa kitandani. Salome, mbona ni mapema sana wewe kuwa hapa? Haya, niambie kwema huko utokako? Wala si kwema. Nina matatizo mwenzio. Naogopa naweza kumpoteza mume wangu kipenzi. Naogopa sana na sitaki itokee hivyo. Sonia akanifuata na kuanza kunifuta machozi. Moyo wako unaonekana unaumia sana. Sikuwahi kukuona ukiwa kwenye hali kama hiyo kabla. Niambie mpendwa wangu, kipi kinakusumbua? Sonia akaniuliza kwa hali ya utulivu. Siri, nikajibu kifupi. Siri? Naye akaniuliza kama nilivyomjibu. Nami nikaitikia kwa kichwa. Ni siri gani hiyo inayokutesa namna hiyo hata inakufanya ukose raha? Ni siri Sonia, hutaki kuifahamu. Niache tu niwe kwenye hali hii hata mwisho wa uhai wangu. Acha kuongea ujinga Salome. We si yule ninayemfahamu siku zote. Umebadilika sana. Je, ni hiyo siri ndio inayokutesa? Sonia, we acha tu, vyovyote nitakavyoumia niumie, lakini siri iendelee kuwa siri. Sonia akanyanyuka na kutafakari kisha akanirejea tena. Salome, naomba unitizame usoni. Akaongea huku akiwa amenishika mabega na kunitizama usoni. Nami nikafanya hivyo. Unamuona nani mbele yako? Akaniuliza. Namuona Sonia. Sonia ni rafiki yangu kipenzi ambaye nina tattoo ya jina lake kwenye moyo wangu. Nikajibu. Unafahamu tumeshafanya vingi sana eh? Kwenye raha na shida tumekuwa pamoja.
Sasa naomba uniambie kilicho moyoni mwako bila kunificha kitu. Na endapo utakataa basi nitakuruhusu uende na urafiki wetu utakuwa umeishia hapo, kwa sababu nitajua kuwa huniamini. Nikamtazama Sonia aliyokuwa akiongea serious kwa uso mkavu bila kupepesa macho. Kwa kweli ulikuwa ni mtihani mgumu sana kwangu. Je, ni nini kitaendelea? Ungana nami katika sehemu ya 6 ya simulizi hii itwayo Siri Iliyotesa Maisha Yangu. Mpenzi msikilizaji, sapoti yako ni kubwa sana mtu wangu. Hapo chini ya video hii kulia kwako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Tafadhali mtu wangu, subscribe, like, share na comment. Nguvu yako ndiyo ushindi kwangu. Ni mimi msimulizi wako MGALATIA kutoka hapa MGALATIA Channel. Big time.